Cheza pole pole kwa Yesu.
Unaweza, unaweza,
Hey, ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka Yesu.
Ametukuka milele, ametukuka.
Bwana ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka Yesu.
Ametukuka milele, ametukuka.
Tucheze kwa Yesu, tunacheza kwa Yesu. Atu, ah, atu. Yeah, makofi kwa Yesu. Ale, one, two, ah, two. Wote. Ay, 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 ay. Asa, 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 asa. Hey. Oh, eh, Bwana.
Bwana, jina lako la milele.
Kumbukumbu zote.
Kumbukumbu la vizazi hata vizazi.
We Bwana.
Ee Bwana, jina lako la milele.
Kumbukumbu zote.
Kumbukumbu la vizazi hata vizazi.
Enyi watu wote humu ndani. Mataifa yote.
Enyi watu wote humu ndani.
Msifuni.
Sifuni kwa mfumo wa baragumu.
Msifuni.
Sifuni kwa vinanda na vinubi.
Msifuni.
Sifuni kwa matari na kucheza.
Kila mwenye pumzi.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Ametukuka wote.
Ametukuka milele.
Mpaka kule nyuma.
Ametukuka.
Ametukuka yeye.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Ametukuka Bwana.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Ametukuka yeye.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Ametukuka.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Ametukuka Bwana.
Ametukuka milele. Ametukuka.
Shangilia. Piga kelele.
Kelele kwa Bwana.
Sema shangilia.
Shangilia.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana wa mabwana.
One more time. Sema shangilia na shangilia. Napiga kelele.
Piga kelele kwa Bwana.
Sema na shangilia. Ele, amsifu Bwana.
Sifu Bwana
Wa mabwana. Somebody make some noise to Jesus. Unaweza ukainua mikono yako tu hapo ulipo. Unaweza ukainua mikono yako tu hapo ulipo. We have a short time. Tuna muda mfupi sana. Tunatamani kumwambia Mungu maneno machache. Wakati mwingine usisubirie hata kinanda. Unaweza ukawa unamshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Kamwambia Bwana asante. Umenivusha katika vingi, umenipitisha katika mengi, na bado nimetoka nikiwa salama. Unaweza ukawa unamshukuru Mungu. Kama unaweza kunena kwa lugha, unaweza ukawa unanena kwa lugha. Usijizuie. Just speak in tongue. Unaweza ukawa unaendelea kuomba, unaweza ukawa unaendelea kuomba. Rakoshete pelia maya. Wewe ni Mungu wa kuaminiwa. Wewe ni Mungu wa kuogopwa. Wewe ni Bwana wa majeshi. Hii ni shauku yangu. Hii ni kiu yangu. Hii ni kiu yangu. Hii ni kiu yangu kufanana na wewe. Hii ni kiu yangu kufanana na wewe. Wewe uliyevumilia mateso ya msalaba, wewe uliyevumilia aibu.
Hii ni kiu yangu kufanana na wewe. Hii ni kiu yangu kukuelewa wewe. Hii ni kiu yangu kukufanana na wewe. Ah, Bwana, ni kiu yangu kufanana na wewe. Sitamani kufanana na yeyote, natamani kufanana na wewe Yesu. Yeshani ya maya ramushakapeliata, wewe ni Mungu, natamani kufanana na wewe. Shale diama yelaya, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako Bwana, moyo wenye shukrani, moyo wenye shukrani utadharau. Bwana, ni kiu yangu asubuhi ya leo, mchana wa leo, ni haja yangu, nifanane, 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 nisiwe kama wajana niliyekataliwa, nisiwe kama wajuzi niliyefukuzwa, bali nifanane na wewe, nifanane na wewe. Ah, ni kiu yangu nifanane na wewe. Shalama kosta malia reke kosana maya yeshana maleke pelia riko kosaita yeshalamosa, nifanane na wewe, nifanane na wewe. Sitaki kufanana na baba yangu, sitaki kufanana na mama yangu. Ah, nataka kufanana na wewe uliyeushinda ulimwengu, uliyeushinda ulimwengu ukiwa kijana, uliyeushinda ulimwengu. Ashalabakostabale yetabalia maya yeselebelekepa rekekosanamata ashadabalekepelya. Unaweza ukafungua kinywa chako, mwambie Bwana, ni kiu yangu nifanane na wewe. I know that alikuwa genius, alikuwa genius wa magenius. Ni kiu yako, ikawe kiu yako mwanafunzi kufanana na yeye, ufahamu wako kufanana na wewe.
Oh Yesu Kristo Bwana, tunakuinua Yesu, tunakutukuza. Unastahili mahali hapa, unastahili kuwa pamoja nasi, unastahili kutuponya, unastahili kutufungua, unastahili Bwana wa majeshi. Unazo nguvu, nazo nguvu, nazo nguvu, nazo nguvu, nazo nguvu, nazo nguvu mahali hapa Bwana. Ikoriandarabasakarabu ramasakarabosika ikoriambasakarabosi ikoriambasakarabosi. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Tembea Bwana, tembea kwetu, uwe nasi Mfalme. Ikoriandara baba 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 baba, ikoriamba baba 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 baba, ikoriamba baba baba baba. Sante Yesu, sante, sante Roho Mtakatifu, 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 sante Roho Mtakatifu kutembea. Yes. Ndio Bwana. Tumekuja hapa mapema, watu tumeanza ibada ya English service kuanzia saa 2, lakini kuanzia saa 1 tulikuwepo hapa kwenye maombi, na ibada hii inaendelea. Niombe tu wewe ambaye Hukuwepo, tumejifunza mambo mazuri sana. Tumefundishwa mambo haya haya ya maombi na jinsi ambavyo tunatakiwa tuombe kwa nguvu ya Mungu. Na pale ambapo tunaomba kwa nguvu ya Mungu ndio matokeo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunapopata mahitaji yetu. Tukamwangalia Yesu namna ambavyo hakufanya huduma pasipo kuomba. Kila siku alipanda mlimani, alikuwa anaenda kuomba kwa ajili ya ibada inayofuata kesho, kwa ajili ya watu ambao atakutana nao, watu wa aina mbalimbali, ili aweze kuwaponya, kuwasaidia kwa namna yote. Na kama yeye kwa mti mbichi ilikuwa hivyo, basi sisi ni zaidi. Amen. Wewe na mimi tunahesabika kama mti mkavu ambao unaweza tusipoomba wakati wowote unawaka moto. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni maombi. Sema maombi. Na hatutaacha kuliambia kanisa habari za maombi, kwa sababu ndio msingi wa mtu aliyeokoka. Kama mtu haombi, kama mtu haombi, tatizo lake ni kupigwa. Tangu siku umeokoka ndipo ambapo shetani alianza kukutafuta. Ulipoachana na uzinzi, ulipoachana na kuuza pombe, ulipoachana na mambo ambayo aliyapenda ufanye, ulianzisha vita. Ashukuriwe Mungu, tunashinda zaidi ya kushinda. Yupo anayetuwezesha. Kwa nini tunakuwa majasiri? Kwa sababu tunaye Mungu anayetuwezesha. Ninaye Mungu anayeniwezesha. Unaye Mungu anayekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili tuwe waombaji, na ndio maana kanisa letu la EAGT maaskofu wameliona hili, wakaona kuanzia leo mpaka tarehe 21 makanisa yote ya EAGT waanze maombi, kutunza nguvu ya Mungu ikae pamoja na sisi. Kama hatutaomba tutajikuta tuko peke yetu. Usipomtafuta Mungu hakuna atakayeona uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma zote zinamtaka Mungu. Wapo watu wanaimba hata sauti huwezi kuielewa, lakini anapata hela pia. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu anaye Mungu, anamtegemea Mungu. Kwa hiyo weka na sauti alafu nyamaza kimya, usiombe. Tabaki nayo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 12 na Luka 5:12 mpaka 25 na Matendo ya Mitume 12:24. Lakini tutasoma kitabu cha Luka 1:12, tutasoma kitabu cha Kutoka 1:12 na Luka 5:12 mpaka 15. Naomba niombe.
Mtakatifu, na kusii, tuko hapa tunakutaka. Uanze nasi katika ibada hii ya neno lako. Nimesimama mbele ya watoto wako. Naomba Mungu uwe pamoja nami kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Hili somo ilikuwa tuanze namba 1, lakini naanza namba 2 kulingana na ratiba ambayo wameiweka kanisa letu la EAGT kimaombi. Namba 1 ni kwa sababu linahusu utakaso, na wakati tunaanza maombi tulikuwa kwenye hali hiyo ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ombi la pili amesema kuna kuombea kanisa ili liishi maisha ya usafi. Linaendana pia na utakaso pia. Usafi wa kiroho. Wanasema kanisa lijae nguvu za Roho Mtakatifu wakati wote. Pia kuomba ili kanisa likue kiidadi ambayo tunaendelea nalo mahali hapa. Lakini pia kanisa lizidi kuenea mpaka kwenye kata na vijiji na hata nje ya nchi yetu ya Tanzania. Nilipolisoma nikaona hili somo liitwe kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi tutayafanya sasa. Wakati tunaomba, wenye mahitaji watapita, wale ambao tunaendelea kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama yupo mwingine ambaye hayuko hakuwepo lakini anahitaji yeyote, nitakuwa naendelea kuomba kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma sasa hicho kitabu Kutoka 1:12.
Kutoka 1:12 neno la Mungu nasema, lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa. Tunakumbuka kwamba alivyokufa Yusufu akabadili asiyemjua nani, ambaye ni Farao. Kwa hiyo huyu Farao aliwaza kitu kimoja, alifikiria akaona taifa la Israeli ambalo limehamia kwao limekuwa na nguvu kuliko wenyeji. Akaona hili taifa baadaye litatuletea changamoto, linatakiwa kupunguzwa, wapungue hawa ili sisi tuongezeke, lakini wao wapungue. Kwa sababu tukisema tuwaache, kuna wakati maadui zetu watakapokuwa wanataka kupigana na sisi, wataungana nao kwa sababu wanajua sisi sio wa kwao. Kwa hiyo wanaweza kuungana nao wakatupiga na kutushinda. Kwa hiyo cha kufanya ni kuanza kuua watoto wa kiume kila wanaozaliwa. Lakini Biblia inaeleza kwamba walipokuwa wanatenda mambo kama hayo, taifa la Israeli lilizidi kuendelea.
Na likawa na nguvu, tena nguvu kupita ile ya kwanza. Na wakati huo wanauliwa watoto wa kwanza. Mungu ni Mungu, na ndio maana tunatakiwa kumuita yeye. Mungu ni Mungu. Pale ambapo mtu anategewa au anafikiriwa kwamba huyu mtu hatafika mbali, asiongezeke, akategwa, akafanyiwa vibaya au akataka kuuliwa, Mungu akiwa na Mungu hatakufa, ila nguvu itaongezeka. Na ukitaka kuona mtu aliye na Mungu, mchezee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakaamua kuwapunguza. Wanapowapunguza ndipo nguvu inakuwa kubwa zaidi. Amen. Sasa fikiria kwamba kama wangekuwa hawana Mungu, wangepigwa wale, wangeisha. Dominic, ubarikiwe sana. Wangepigwa wale watu, wangeisha. Lakini Mungu aliyekuwa pamoja nao ndiye aliyewapa nguvu. Na ndio maana kanisa letu wameona ili tusonge mbele na kanisa liwe na uwepo wa Mungu, tunataka nguvu kutoka kwa Mungu. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Kanisa la mahali pamoja linamtaka Roho Mtakatifu. Waimbaji wanamtaka Roho Mtakatifu. Wahubiri wanamtaka Roho Mtakatifu. Katika kazi yoyote tunayofanya ya Mungu, tunamtaka Mungu. Kama hatutakuwa na Mungu, twafwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza wanataka kanisa liwe safi kiroho, wamesema kanisa liwe safi kiroho. Mimi naongezea nasema safi kiroho na kimwili. Maana kama mwili utakuwa hauko safi, watu kanisa halitaongezeka. Kila mtu atawaza kwamba hivi niende pale, mbona naona wachafu wachafu tu. Na ndio maana nasema wanawake mwe mnakaa nani mna si nisemeje, lakini hamnielewi. Nasema hivi, kama mwanaume humweki sawa mke wako, wewe umepotea ndugu yangu. Kwa sababu watu wanaangalia, nasema appearance ya mtu, si ndio? Jinsi mtu alivyo ndivyo wanasadifu kwamba hata roho yake iko vizuri. Oria, oria, nimesha kuona. Kwa hiyo kanisa kuwa safi ndivyo ambavyo linaashiria usafi wa rohoni. Hamtanielewa, lakini mtanielewa, kuna mahali naelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Benson, alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Mnamfahamu?
Mmepata habari zake? Huyu mtu alikuwa ni Mnigeria, tena Mwafrika. Aliamini Mungu, alikuwa mwana maombi sana. Aliamini kwamba mtu yeyote aliye na Mungu wetu tajiri anastahili kuwa tajiri. Lazima abadilishwe kutoka kwenye hali aliyokuwa kwanza. Kwa hiyo anastahili kuwa tajiri kwa sababu ana Mungu tajiri. Kama mtu baba yake ni tajiri na mtoto wake ni, Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu kwa nini alisema vile? Aliishi sana kwenye maombi. Ngoja nikupe wivu kidogo. Unajua kama huombi utapata mambo mengine ambayo hukutakiwa kuyapata. Amen. Ambayo hukutakiwa kuyapata. Unaweza ukaingia kwenye jaribu lingine ambalo hukutakiwa kufanya nini? Nataka nikupe wivu kidogo. Unajua sisi tumezoea kusoma kina Paulo, kina Musa, ndio tunasema walitenda miujiza mikubwa na walipiga mwamba ukatoa maji. Lakini hata huyu naye msoma alipiga mwamba ulitoa maji. Huyu nani? Idahosa alipiga mwamba ulitoa nini? Na kwa sababu ya maombi. Huyu ni Nigeria juzi tu, sio kwamba siku nyingi, Mwafrika mwenzetu, namna ya kumtafuta Mungu anavyoonekana. Unajua wakati fulani tuko ngazi ya chini kwa sababu tuko chini sana kumtafuta Mungu. Amen. Na unaona kama Mungu yuko mbali kwa sababu ya wewe ukaribu wako na Mungu. Mtu mmoja alisema kuna mtu mmoja alimsogelea Yesu. Alipomsogelea akawa hamuoni. Akawa narudi taratibu nyuma. Hamuoni. Akaenda mbali kama kule, ndipo akamtambua kwamba yule ni nani? Ni Yesu. Ilitakiwa akae kule mbali kwa wenzake kwa sababu ya ukaribu wake yeye na Yesu. Hivi unanielewa vizuri? Unamuona Yesu kama yuko mbali kwa sababu ya jinsi ulivyojiweka wewe na Yesu, ndivyo utakavyoona hivyo hivyo. Sasa huyo Idahosa, wakati namfuatilia nikasema natakiwa kuongeza juhudi ya maombi, kwa sababu Mungu anaweza akafanya kuliko akina Musa. Haleluya. Yeye kwanza tu kufufua maiti kama 16 alifufua. Jamani, ngozi ya kwetu sio mzungu. Lakini siku moja aliamua kumuonyesha Mungu wake kwa taifa lake. Kulikuwa na mechi ya mpira siku hiyo ya kitaifa, taifa la Nigeria. Na yeye anataka kufanya mkutano mahali pale. Akaenda kuomba yeye ndio afanye mkutano, timu isicheze. Mtu anayemtafuta Mungu anayo mamlaka. Serikali ikakataa. Walipomkatalia akasema mechi haichezwi. Wakafikiri mchezo. Ile wanaenda, Ilishuka mvua isiyowahi kushuka Nigeria kumtafuta Mungu. Mungu anaonekana tukimtafuta kwa kumaanisha, pasipo kufanya mizaa mbele za Mungu. Huyu mtu nilipokuwa namfuatilia, kuna vitu nilijifunza kupitia yeye. Siku moja yuko kwenye Injili, akaambiwa mama yako amefariki. Aisee, na watafuta watu kama hawa ili wanipandishe kiroho zaidi namna ya kuomba. Alipoambiwa mama yako amefariki, akawaambia, ninyi mnaoniambia, Mungu hajaniambia. Hebu sikiliza, waombaji, waombaji, muombaji usimchezee. Sawa? Tunakumbuka siku moja kuna habari za Moses Krola. Wakati anahubiri mkutano, akatokea mtu anavuruga na kufanya mchezo kwenye ule mkutano. Vurugu vurugu. Akatamka neno moja akasema, wewe pinda mgongo hapo hapo. Nenda. Usimchezee mtu muombaji. Na ndio maana kanisa linatakiwa kuwa waombaji ili Mungu aonekane kufanya kwa ajili yetu. Hivi mnanielewa vizuri? Usiishi kiasara. Hatua ya kuokoka ni ya kwanza. Ipo hatua ya kumtafuta Mungu aliyosema tukimtafuta tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Alipowaambia Mungu hajaniambia. Haleluya. Akaendelea na mkutano, mama amekufa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yaani nakwambia kuna miujiza hapa nyie ipo. Yesu alisema tutafanya hata zaidi ya ile aliyoifanya. Haleluya. Kwa sababu alikuwepo kwa muda mfupi. Wakati tulionao sisi ni sasa. Amen. Huu ndio muda wa kwako wa kumtafuta Mungu. Usiwe mvivu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ya 13 ndio anaenda. Amani, raha, raha sio raha. Bwana Yesu asifiwe. Ni haya ninayoongea ni maisha ya watafutaji Mungu. Ndio wanaokula faida za Mungu. Kama mtu hamtafuti Mungu, hawezi kuona faida ya Mungu kamwe. Akafika akasema, mama, nimekuja mtoto wako. Haleluya. Kumbuka aliwaambia msizike, Mungu haja niambia. Alipofika akasema, mama, nimeshakuja, nilikuwa kwenye injili, anaongea na maiti. Sasa naomba uamke unipikie uji mama. Mama aliamka hapo hapo. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kanisa linapotaka tuingie kwenye maombi kuliombea kanisa liwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, linataka kanisa liwe hai, mtu binafsi awe hai, yani kanisa liamke. Kama kanisa haliombi ni mfu, limekufa, litateswa, litaangamia. Shetani ataliangamiza, shetani atafanya anachokitaka kwa sababu halijamtafuta Mungu. Kwa hiyo wamesema kanisa Liwe na maombi ya kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Itafute nguvu ya Roho Mtakatifu ili iwe msaada kwako. Mimi kwa nini huwa nafuatilia mambo haya? Huyu mtu aliwanyanyasa, kuna mambo yake mengi sana ninayo. Siku moja aliamua kuwanyanyasa wachawi na machifu. Eneo wanalotaka kukutana, aliwaambia hamtakutana. Haleluya. Una uwezo wa kusema hivi, eneo hili la Ikuti la kanisa letu hakuna mchawi atakayeruka. Hakuna. Hakuna. Hakuna anayeogopwa kama muombaji. Anatisha, anaogopwa, anatisha. Ngoja nikwambie, kazi ya Mungu haifanyiki kwa akili zetu hata siku moja. Hatuwezi. Hatuwezi. Ndio maana tunatakiwa tuwe na nguvu ya tofauti na wengine, ijulikane tuliye naye anajidhihirisha. Sasa kama hawaoni kwako chochote, kanisa haliwezi kuongezeka. Kama wewe unaomba msaada kwao, kanisa halitaongezeka, kwa sababu wanaogopa kuwa masikini kama. Ndio maana nimesema mjipende, mkage vizuri. Watu vipi? Mbona hamuelewi? Amen. Sisi wanaume tukiwa na nguo suruali zetu mbili na wala hatuna shida. Lakini mwanamke anatakiwa awe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu wanataka kanisa lijae, alafu kanisa liongezeke. 2026, 2026. Bwana Yesu asifiwe. Uongezeke kwenye maisha yako, uongezeke kwenye biashara yako, uongezeke katika huduma ulionayo. Ongezeka kwa jina la Yesu. Sema amen. Ongezeka kwa jina la Yesu. Na mwaka huu kanisa hili lazima liongezeke. Wamelitambua hilo, wakasema kanisa linatakiwa kuongezeka. Kanisa halitakiwi kuwa duni, kanisa halitakiwi kuishiwa. Lazima tuongezeke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana tuko ndani ya maombi ya siku 40. Tukitoka hapa, miji, vijiji, sijui wapi, tutateka vyote. Kanisa tuongezeke. Leo nimeota ndoto moja nzuri. Ndoto bwana. Ambayo wengine hawakimbilii kusema nimeona. Mimi naona sasa hivi labda kwa sababu na miaka 50 na hii inawezekana nimeingia kwenye kundi la waota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, nimeota tumejenga kanisa kubwa. Unajua, yani ndoto hiyo nikaipenda, nikataka niendeleage na hiyo hiyo ndoto, zingine zinyamaze.
Nikamchukua Given ya asubuhi, nikasema twende tuzunguke tena huku nyuma. Tumeenda kuanza upya. Wewe Given, hivi ulichora sawa sawa hapa? Mbona ndo kanisa, yani kanisa nililoota. Haya. Alafu nikasema, nikashangaa sijui limejengwa jengwa vipi haraka. Nikasema, nikasimama pembeni hivi nikaangalia, nikasema, hey, Mungu sasa moyo wangu umetulia. Yaani I say, kumbe kanisa hili maombi haya tunayoomba Mungu anajibu. Hakika kuna kitu kinaenda kufanyika. Hakika kuna kitu kinaenda kufanyika ambacho tutakishangaa. Sisi tu tunaweza kuhamisha mlima ukang'oka, lakini tukiwa waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha yako ishi kwa kuwa muombaji, na kanisa tuishi kwa kuwa waombaji. Na mwaka huu tutaomba kuliko mwaka jana. Yaani mhubiri mmoja nitakutajia kwenye maombi tutakayokuwa nayo. Kuna watu ambao najifunza sana. Nikaona tunasoma kila siku Elia, Elia na nani. Hivi saizi hawapo. Hatupo. Sasa mbona tupo? Nikaanza kufuatilia wenzetu wa sasa hivi. Aya. Nimekuta kuna watu ninyi, kuna watu wanaomba. Kuna watu wanaomba, wana miujiza. Yaani achana na ile ya kununua, hapana. Yenyewe original ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuambia, unajua unaweza ukaya. Kuna mhubiri mmoja alikuwa muombaji, nitamsema hapo mbeleni tukiendelea na maombi hata siku zijazo. Anaomba hapa, mabamedi wanaanza kunena kule kule waliko, wanakimbia kwenda kuokoka. Taifa zima likaanza kukimbia kwenda kuokoka. Hajaenda kuwashuhudia. Ila yeye amepiga goti hapa, anaomba, anaomba, anaombea nchi yake. Walikimbia kuokoka watu, kila mtu anasema mimi nataka nika. Jamani, yapo haya mambo. Acha masiara nyie. Acheni. Mungu yupo, anajibu, anafanya. Haleluya. Yupo. Na ndio unatakiwa uwe wewe. Sema niwe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuambia watu wale wachawi wote kwamba hakuna kufanya mkutano wenu. Akaenda kwenye radio, akaenda kutangaza, akasema mimi niko radio fulani, nawaambia hamtafanya mkutano. Nyinyi watu, kwa Yesu ni kuzuri, lakini tuwe waombaji, tuingie kuomba. Asiwepo mtu ambaye ataishi bila kuomba. Maisha hayo yalishapitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo hii nikuambie kwamba wakati simama, mwambie Mungu akutie nguvu kwa upya. Mwambie Mungu naamka kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu naomba Roho Mtakatifu awe pamoja na mimi. Mwambie Mungu nataka watu ambao kuna somo moja nilikuwa nimeandaa hapa, nimeliondoa tu kwa sababu ya haya maombi. Kuonyesha alama. Mwambie Mungu nataka na mimi nijulikane nipo Ikuti, Mbeya, Tanzania. Inawezekana ukafanya mambo makubwa. Sema hivyo. Ingia tu kwenye utendaji. Ukiingia kwenye utendaji mambo yanaanza kujipa yenyewe.
Na mtu asiyeolewa utataka mume unayemtaka. Mwambie wewe njoo hapa. Acha masiara, usimchezee mtu muombaji. Na anakuambia kijana wewe ambaye uko hapa, inawezekana kuna binti ambaye anatamani sana ungemuoa. Wewe ndio unasumbua, unazingua. Lakini binti huyo akisema wewe kijana njoo hapa, utakuja mwenyewe. Nawaambia mabinti wajae nguvu ya Mungu ndani, wanaweza kufanya chochote kikafanyika. Amen. Acha nisiendelee huko, lakini naomba tuingie kwenye maombi ya watumishi wa Mungu. Maombi yetu wamesema usafi wa kanisa. Tutakuwa na dakika chache. Usafi wa kanisa, mtu anatakiwa kuwa safi. Watu wanatakiwa kuachana na dhambi, sio kuizoelea dhambi, wala kuwa karibu na dhambi. Amen. Usiwe karibu na dhambi. Na ndio maana wanawaambia vijana wangu kwamba msipende kuwa jirani na mabinti, utanajisika. Wala binti usipende kuwa karibu na kijana. Subiri wakati wako. Watakusoma mapema, hutaolewa. Utasomwa mapema, hutaoa. Utaanza kusema mimi nina mkosi, kumbe ukaribu wako wewe na mabinti. Na waonya, wala hatuendi. Sindimwekee nani mfano? Njoo mwanangu nikuwekee mfano. Mwanangu, huruhusiwi kwenda kwa binti getoni kwake, sawa? Wala binti haruhusiwi kuja kwako. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu ni hii, kanisa linatakiwa kuongezeka, wamesema. Sasa watu wanatusoma, kwa hiyo wanaanza kuhisi, hata kama ninyi mko salama, lakini wao wanahisi kwa sababu dunia imeoza, inatakiwa tuifufue. Basi tuifufue kwa namna ya kuepukana na yasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa vijana tu, hata waliooa wapo wazinzi, wapo wanaofanya uzinzi. Mwanjerwa, Uyole, mwingine ana hela Tunduma kwa sababu ya hela zake. Katika jina la Yesu Kristo, kanisa liwe safi, liwe safi, haleluya, liwe safi, liwe safi, liwe safi, liwe safi. Wanatakiwa walio safi, alafu ndipo Mungu atajidhihirisha kwenye maisha yetu. Hawa ninaowasema walioiona nguvu ya Mungu ni usafi walionao na kumtafuta Mungu. Bwana Mungu nashangaa. Nitaomba wenye mahitaji mtakuwa mnapita, lakini kanisa tunaomba usafi na nguvu ya Roho Mtakatifu na kuongezeka kwa kanisa, na injili ienee sehemu zote za Tanzania na hata nje ya
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika ibada yetu, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu nzuri at EAGT Ikuti TV. Karibuni sana.